Zimesalia siku chache tu kabla ya shule kufunguliwa kwa muhula wa kwanza mwaka 2025, wazazi wamo mbioni kununulia wanao sare za shule na vitabu. Katika kaunti ya Bungoma na jijini Nairobi, wafanyibiashara wanadai ama wananung'unikia idadi ndogo ya wateja wakidai kuwa gharama ya maisha imepanda hata zaidi. Huku haya yakijiri, katibu mkuu wa KNUT nchini Collins Oyuu pamoja na naibu wake Aggrey Namisi wakiwa eneo la Mukhweya katika kaunti ya Bungoma wameweka wazi kuwa ujenzi wa madarasa ya gredi ya 9 katika kila shule umekamilika, hivyo basi wanafunzi wataendelea na masomo yao, akitoa wito kwa wazazi kuwajibika.
I know too well that you want to inquire about the long holiday and the opening of schools in 2025 for the beginning of the first term. The issues that are at stake are the preparation of this government to host grade 9 of the competency-based curriculum. Yes, we know that it is a challenge, that it has been a challenge, that infrastructure was not basically complete by the end of the third term, which was actually in the beginning of December. We are sure, and we've been pressing the government, that as schools open, matters of infrastructure should be a thing of the past. I know the parents were not really sure if this will actually happen. But I want to say that as a union, we have seen very good progress.